CEO wa record label ya Kings Music Alikiba amekuwa moja kati ya mastaa ambao wamemkaribisha mwanadada MUNALOVE ambaye pia ni mwigizaji na mfanyabiashara kwenye dini ya Uislamu. Wamemkaribisha huko. Hii ni baada ya MUNALOVE kuweka wazi kwamba anafikiria fulani hivi kuingia katika dini ya Uislamu. Hii ni baada ya kupitia changamoto nyingi sana ikiwemo kutukanwa kwenye mitandao ya kijamii, yes, na waumini wa dini ya Kikristo kama ambavyo anasema yeye mwenyewe, yani walokole wamekuwa wakimtukana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kupitia changamoto za hapa na pale mpaka zimempelekea sasa hivi kulazwa hospitali. Na mpaka sasa MUNALOVE inasemekana kwamba yupo nchini Hispania kwa ajili ya matibabu kutokana na ile sajari yake ambayo aliifanya ya kubadili mwili wake. Sasa Alikiba amekuwa moja kati ya mastaa ambao wamejitokeza na kumwambia kwamba karibu sana kwenye dini ya Kiislamu, na amemwahidi kumpa ushirikiano katika kumbadilisha. Nikusomee tu ujumbe ambao MUNALOVE alikuwa ameuandika. MUNALOVE alikuwa ameandika ujumbe huu: hivi nikiamua kubadili dini kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au nao wanaweza kunichamba kama hawa walokole nikafa? Umeona, akamtagi hapa na mfanyabiashara mmoja akamwambia kwamba dada, ukija nafanya maamuzi, niletee hii nguo dada. Akamtagi huyo dada. Sasa watu comment zimekuwa nyingi sana kufuatia ujumbe huu wa MUNALOVE kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Moja kati ya mastaa ambao wamecomment ni Alikiba. Alikiba comment yake ya kwanza ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: mimi nitahakikisha unastirika. I hope unakumbuka maneno yangu na iwe heri, Allah akufanyie wepesi dada yangu. Hakuishia hapo, akapita akaandika tena, Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila ulipofanyiwa ubatizo ndio unakuwa converted into Christian. Mwana Mange Kimambi pia amepita amecomment, karibu, ila sisi huku hatuna mchezo. Ukimtaja Allah kwenye issue hazieleweki, ni tunakupiga albadil faster, huku ukija ukae kwa kutulia. Umeona, comment zimekuwa nyingi sana kufuatia hiki ambacho amekiandika MUNALOVE kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Naomba nikusomee tu baadhi ya comment. Huyu anaitwa Jovil Tell amepita amecomment, Waislamu ndio wanapenda upumbavu au? Anamuuliza sasa kwa sababu ameshafanya vitu vingi sana, hivyo namuuliza, unadhani ukienda huko ndo atapenda huo upumbavu wako unaofanya? Mwingine anaitwa Auntie Baby amecomment kwamba sijawahi kulike wala kucomment, but leo umenifurahisha. Karibu Islam means peace, hope, utapata amani na utafarijika siku zako zote maishani. Sport Lady amepita amecomment, muhimu kusimama katika misingi ya kimungu. Mungu hapendi michanganyo. Unafikiri hao Waislamu watakukubalia ucheze na dini yao kama unavyocheza huku? Hamia Uislamu halafu uje ukate mauno, halafu useme unamkatia mtume, uone kama watakuacha. Ni maoni tu ya watu haya. Huyu mwingine anaitwa Samira amecomment kwamba yani asikwambie mtu, mimi nilikuwa Mkristo kama wewe, ila walokole ni wanafiki sana. Waislamu watu wakarimu na hawana unafiki kabisa, toka huko. Muna akapita ka comment, nimekutana nao wapi wakati kutwa kwenye comment hapa hapa michambo na mistari ya Biblia juu. Comment nyingine anaitwa Margaret amecomment kwamba anapata maneno makali kutokana na yeye mwenyewe alivyo, ila hauokoki kwa ajili ya fulani, bali unaokoka kwa ajili ya nafsi yako. Mfuate Yesu kama umeamua, na sio maneno. Hata Yesu alisema kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe, kwani hao Waislamu watataka nao wajinga? Huyu Bernard sasa amemjibu hapa, halafu nitakuvalisha mwenyewe ujue. Kwenye pini naweka mimi, kwenye uzi nafunga mimi kwa mkono wangu. Nitamwita na Sakina Lioka asimamie pambe ya somo, mbona itakuwa raha. Comment nyingine inasema kwamba kati master huyu, we Muna we, huko ndio hupawezi kabisa. Kama unakuja njoo mazima na tattoo ufute. Yeah, of course masuala ya tattoo kwenye Uislamu hawaruhusu, so kama akiingia huko bwana inabidi afute. Comment nyingine inasema don't think even one wants to leave Jesus. Mwingine anapita amecomment aitwa Hussein, tutakupokea kwa moyo mmoja na mikono miwili inshallah. Allah akujalie uione nuru ya Uislamu. Imani yetu haitupi kumtukana mtu wala kumkebehi. Sote tuna makosa na Mwenyezi Mungu kusameheni Allah naye anasamehe dhambi zote. Karibu sana. Walokole sio watu. Comment nyingine inasema karibu baby, hakuna atakaye kutukana wala kukusema kipenzi. Dini yetu ya amani sana.
Wallahi na hutojutia kipenzi changu. Comment nyingine nasema kwamba sehemu pekee ya wewe kutosewa sana ni kuishi kiuhalisia, yani usichukulie dini kigezo cha kuficha matendo yasiyopendeza. Uislamu ni dini nyofu sana. Comment ni nyingi sana kufuatia hichi ambacho amekiandika MUNALOVE. MUNALOVE akapost tena picha nyingine akiwa anasali hapa, na comment zimekuwa nyingi pia hapa. Nimeona Bahati kutoka Kenya amecomment kwamba njia ya wokovu ina mambo mengi, ila kaa ndani ya Yesu na umpende Bwana na moyo wako wote, this too shall pass. Comment nyingine inasema ila Muna, nadhani ushakata tamaa na kuishi, unahitaji ushauri zaidi kuliko hizi drama za Insta. Muna, unayopitia wewe hakuna hata mmoja kibongobongo amewahi, nikwambie tu una matukio ya hatari kuanzia kufiwa na mtoto mpaka leo. Ni kama akili zimekuhama dada yangu. Sasa nikwambie kitu, Mungu ni mmoja tu. Hizi drama ulikuwa unazifanya kwa Yesu, Waislamu hawawezi kukuelewa. Wewe tulia, yapite kwanza ndio ujue unaanza maisha upya, maana umeyavurunda kwa kiwango kikubwa sana. Hii comment imepata reply nyingi sana kutokana na kile ambacho amekiandika. Ameandika kitu fulani sensitive sana. Mwingine akapita ka comment, ningekushauri uchukue mapumziko kidogo kwenye mitandao ya kijamii, afya ya akili ni jambo la msingi sana, na kuona kabisa hauko sawa. Comment nyingine nasema utahangaika sana, utabadilisha sana dini, utabadili sana madhehebu my dear, ila jua Mungu ni yule yule. Comment nyingine inasema kwamba Uturuki ulienda kwa maamuzi yako, basi hata dini unayoitaka iende hivyo hivyo, na hukumu utahukumiwa wewe mwenyewe na sio Instagram. Uislamu hautaki masihara, shauri yako, usije ukawa panya bure. Hapa ni kama vile anamtishia tu. Watu wa Kings Music Records amepita amecomment, sister only God knows, focus our dream. Binadamu hatujui, kila mmoja kuumbwa kukosea zaidi. Tunaamini alokosea mwenzie ndiyo kosa kuliko kosa lako. Ishi sana dada yangu. Comment nyingine inasema inshallah Allah akuongoze katika lile unaloona sahihi. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. MUNALOVE, hakuna mwenye nafasi ya kumjaji mwingine. Only Allah can judge us. Kikubwa sote tuombe mwisho mwema. Comment nyingine inasema unatakiwa upate mtu akuweke chini, akurushe kisaikolojia. Usidanganye na picha, haupo sawa Muna. I wish nikae na wewe siku moja tuongee mezani, hautajutia. Kuna maisha unapaswa uishi, lakini sio haya, na pia ujiamini. Waitwa Margaret Saidi Saidia. Umeelewa? Amepita amecomment hivyo kwamba anatamani akae siku moja na MUNALOVE aweze kumueleza. Unajua kuna watu wana uwezo huo pia wa kufanyia counseling na nini, so ukipitia changamoto wanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine ukawa sawa kabisa. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.